ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu jaa birrisala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha sadatul kiram, tunaendelea na darsa ya usulul fiqhi, na leo somo letu anwani yake inasema siyaghu tufidu ma tufiduhu siyaghul amri. Tunasoma matamshi yanayofanya kazi inayofanywa na matamshi ya amri. Kuna matamshi mengine ukiyatazama unayaona si matamshi ya amri, lakini yanafanya kazi ile ile inayofanywa na matamshi ya amri, huenda matamshi ya asli. Taqaddama dhikru siyaghul amri al-asliya, umetangulia utajo wa matamshi ya amri ya asli katika masomo yaliyopita. Tulielezea matamshi ya amri ya asli. Wa hunaka siyaghun ukhra, lakini pia pana matamshi mengine tadullu ala al-amri, yanayojulisha juu ya amri, au tadullu ala al-amri bishai, yanayojulisha juu ya kukiamrisha kitu, lakini si matamshi ya asli. Wa talabu ijadu, lakini pia yanataka kitu kipatikane. Wa min hadhihi siyaghi, na miongoni mwa matamshi haya atasrihu bilafdhi al-amri, ni kuliweka wazi tamko la amri. Mithlu, mfano mtu aseme amurukum wa amartukum wa antum maamurun. Hii inaitwa atasrihu bilafdhi al-amri, ni kuliweka wazi lile tamko la amri. Ukasema amurukum, ninakuamrisheni, au ukasema amartukum, nimekuamrisheni, au ukasema antum maamurun, nyinyi ni wenye kuamrishwa. Kwa hiyo mtu akishasema hivyo tayari hii ni amri. Wal amru yaqtadhi alwujub, na siku zote amri inahukumilia wajib. Wakadha tasrihu bil ijab, lakini vile vile linaweza likawekwa wazi tamko la wajaba, wal faradhu, na tamko la furidha, wal katbu, na tamko la kutiba. Pia matamshi haya yanafanya kazi ile ile inayofanywa na matamshi ya amri ya asli. Walafdhatu haqqu ala alibadi wa ala almu'minin, lakini pia na matamshi yali ambayo yanaashiria kuna haki juu ya waja au kuna haki juu ya waumini, yani matamshi yanayozungumzia haki zilizoko juu ya waja na haki zilizoko juu ya waumini, yani haqqun ala alibadi kadha wa kadha, ni haki juu ya waja kufanya kadha wa kadha, hiyo pia ni wajibu, hiyo ni amri hiyo. Au haqu ala almu'minin kadha wa kadha, hiyo pia ni amri. Kwa hiyo matamshi haya vile vile yanafanya kazi ile ile inayofanywa na matamshi ya amri ya asli. Wakadha ma fihi tartibu dhammi wal iqab ala tarki, na vile vile yale matamshi ambayo ndani yake kuna mpangilio wa kulaumu na wa kupewa adhabu juu ya kuacha.
Yani matamshi yoyote ambayo ndani yake kuna lawama, unalaumiwa na sheria, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyawekea adhabu juu ya kuacha, pia matamshi hayo nayo yanafanya kazi ile ile inayofanywa na yale matamshi ya amri ya asli. Au ihbati al-amali bitarki, au yale matamshi ambayo yanaonyesha kuporomoka kwa amal kama mtu ataacha. Ukifanya vile vile amali yako itaporomoka. Kwa hiyo unaamrishwa wewe usifanye mambo hayo. Kwa hiyo vile vile matamshi hayo yanafanya kazi ile ile inayofanywa na matamshi ya amri ya asli. Wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Hadha huwa ra'yu aljumhur, hii ndiyo rai ya jumhurul ulama. Wastadallu biijma'i ahli lugha, na wakastadili wakatoa dalili kwa makubaliano ya watu wa lugha, ala tasmiyati dhalika amran, juu ya kuyaita matamshi hayo kuwa ni amri. Fa inna sayyida idha qala li'abdihi, kwani bosi anaposema kumwambia mtumwa wake, a'tini kadha, nipe kitu fulani, udda amiran, yule bosi atahesabika kuwa ameamrisha. Wa udda alabdu muti'an in fa'ala, na huyo mtumwa atahesabika kuwa ni mtiifu endapo atafanya hivyo. Wa udda asiyan in taraka, na atahesabika kuwa ni aswi ikiwa ataacha. Jumhurul ulama wakastadili biijma'i ahli lugha, kwa makubaliano ya watu wa lugha. Wa dhahaba al-asha'ira wa man wafaqahum, na wakenda zao hawa ash'ariyya katika fatwa na wale waliowawafiki hao ash'ariyya, ila anna al-amra, katika kusema kwamba amri laisat lahu sighatun lafdhiyya, haina sigha ya kimatamshi amri. Lianna al-kalama indahum, kwa kuwa maneno kwao hao ash'ariyya, almaana alqaimu bin-nafsi duna lafdhi, ni maana iliyosimama kwenye nafsi bila kuwepo matamshi. Wao ukizungumza alkalam wanahesabu kuwa ni maana iliyosimama kwenye nafsi bila matamshi. Wa innama ju'ila al-lafdhu liyu'abbira bihi 'anil ma'na an-nafsi wa yadullu alayhi, na wanasema hakika si vinginevyo lafdhi imewekwa ili iweze kuelezea maana iliyoko kwenye nafsi, na lafdhi hiyo ijulishe juu ya hiyo maana. Wa hadha ar-ra'yu batilun, na rai hii ni batili hii, limukhalafati alkitabi wa sunna, kwa kwenda kwa kukhalifu kwake kitabu na sunna, kwa kwenda kinyume na kitabu na sunna. Amma alkitabu faqauluhu ta'ala, ama ushahidi wa Qur'ani ni tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala li Zakaria aliposema kumwambia Zakaria, ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, ishara yako usiwasemeshe watu masiku matatu sawa sawa. Fa innahu lam yusamma al-ma'na alladhi qama bi nafsi Zakaria wa afhamahu qaumahu bil isharati ilayhim kalaman. Kwenye aya hii utaona haikuitwa ile maana iliyokuwa imesimama kwenye nafsi ya Zakaria na akawafahamisha jamaa zake kwa ishara kuwa ni maneno. Maana yake Zakaria hapa aliwafahamisha kwa ishara. Sasa ile ishara ya Zakaria haikuitwa kuwa ni maneno. Kama ingelikuwa maneno ni nafsi iliyotulia iliyosimama, yani kama ni maneno ni maana iliyosimama kwenye nafsi, yani ingelikuwa maneno ni maana iliyosimama kwenye nafsi, basi pale Zakaria alipowaashiria jamaa zake kwamba mimi sisemeshani na mtu yoyote, basi ile maana ingeitwa maneno. Kwa kuwa hayo hayakuitwa maneno, basi haiwezekani kalamu ikawa ni maana iliyosimama kwenye nafsi. Ndio ushahidi wa Qur'ani hapo. Wa amma sunna, na ama ushahidi wa sunna, fa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha tajawaza li ummati amma hadathat anfusuha ma lam tatakallam bihi au ta'maluhu, hakika Mwenyezi Mungu ameusamehe umati wangu yale mambo yaliyoko kwenye nafsi zao, maadhali tu hawakuzungumza au kufanya.
Kwa hiyo ingelikuwa maneno ni maana iliyosimama kwenye nafsi, basi watu wangeadhibiwa kwa mazungumzo ya nafsi, wangeadhibiwa kwa mazungumzo ya nafsi. Kile kitendo cha kutokuadhibiwa kwa mazungumzo ya nafsi yaonyesha kwamba maneno siyo maana iliyosimama kwenye nafsi, kwa sababu watu wataadhibiwa kwa kuzungumza, lakini si kwa mazungumzo ya nafsi, kwa kuzungumza kwa matamshi haya ya ulimi, lakini si kwa mazungumzo ya nafsi. Fafarraqa baina almaana alqaimi binnafsi walkalami, akatofautisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya maana iliyosimama katika nafsi na maneno, kukawa kuna tofauti. Akasema amma hadathat anfusuha, kisha akasema ma lam tatakallam bihi au taamalu. Ikaonekana kuna farku baina almaana alqaim binnafsi walkalam. Wa akhbara biraf'i almuakhadhati fil awwali, na akaelezea kuondoshwa mapatilizo kwenye ile kauli ya mwanzo ya Mtume amma hadathat anfusuha, hakuna mapatilizo hapo. Duna thani, kinyume na hii ya pili aliposema ma lam tatakallam bihi au taamalu, ikiwa mtu atazungumza au kufanya, adhabu ipo, mapatilizo yapo hapo. Kwa hiyo utaona kuna vitu viwili tofauti. Mtu haadhibiwi kwa mazungumzo yaliyoko kwenye nafsi, bali anaadhibiwa kwa kusema au kwa kufanya. Kwa hiyo kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa aya hii inaonyesha kabisa maneno siyo maana iliyosimama kwenye nafsi. Kwa hiyo ile hoja yao kusema kwamba hatuwezi kustadili kwamba matamshi hayo yawe ni amri na yahukumilia wajibu, hoja yao kama ni kupinga, basi wamekwisha jibiwa, hawako sawasawa hao. Ndugu msikilizaji, kwa leo tutakomea hapo, lakini darsa inayofuata tutasoma alhukmu alladhi taqtadhihi sighatul amri inda alitlaqi, hukumu ambayo inahukumuliwa na tamko la amri zama za kuliachilia tamko hili. Darsa hii, ndugu mtazamaji, tunaamua kuileta kwenu kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa wazazi wangu. Hivyo ni kuombeni kwa yoyote atakayezitokezea darsa hizi na akastafidi nazo, asiache kuwaombea dua wazazi wangu, japo afanye ikhlasi 11, kisha thawabu azitoe zawadi kwa wazazi wangu. Wa kwanza ni mama yangu mzazi Zainabu binti Andrea, ambaye yeye ndiye mwenye chaneli ya Zainab Online TV. Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake, alinawirishe kaburi lake, amfufue katika zumratu salihin na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Kadhalika baba yangu Allah amghufirie, amrehemu, ampe kauli thabiti, ajaalie kaburi yake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, na siku ya kiyama amuingize janna. Bila kumsahau shekhe wangu Sheikh Abu Qasim Nyamkunga, Allah amghufirie makosa yake, amrehemu, ampe kauli thabiti, ajaalie kaburi yake iwe pia ni raudhatu min riyadhil janna, na mashekhe wote ambao tumenufaika kwa ilmu zao. Tukutane katika kipindi kingine. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.